Muda mrefu sana nakwambia kwamba nakupenda, ila hukunielewa. Ila leo nimekuletea zawadi hii na imani utaipenda.
Zawadi gani?
Naomba upokee. Mary, kama unahisi mimi nina nafasi kwako, naomba unipatie, nionyeshe thamani ya upendo kutoka kwako.
Huyu Adamu anataka nini kwangu? Mbona anapenda kunifuatilia sana wakati ni mdogo kwangu. Haya, tuone mwisho wake.
Brother Chuba. Bwana, mimi nimekaa na Adamu. Nimemuelekeza lile jambo lako ulioniambia. Na bwana Adamu kanithibitishia na kaniambia kabisa lile swala sio la kweli.
Yaani Adamu mimi namsingizia? Ya Adamu ana nini mpaka mimi nimsingizie? Yaani mimi kwa akili zangu timamu nifanye vitu vya kitoto kumsingizia dogo Adamu? Dogo Adamu why is this? Mbona siwezi kumsingizia mimi?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Ila nilivyomuelekeza Adamu, alivyoniambia ile barua ilikuhusu wewe. Ile barua yeye alivyoandika akukutaja wewe, wewe ndio umemuelewa vibaya.
Mimi ile barua sijaiona. Lakini Adamu kusema ile barua hajaandika kunihusu mimi, wakati wale wanawake waliniambia kabisa. Na wale mademu walisema Adamu kaandika ile barua, na ndio maana mimi nilimfuata mbio mbio yule mtoto. Lakini kusema ukweli wa Mungu, mimi mwenyewe barua ile sikuiona. Sijaiona kabisa.
Sasa kaka, hapo ndo ulipokosea. Ulitakiwa kwanza kujua kwenye ile barua kilichoandikwa kitu gani, uone yale maneno kwenye ile barua, kwa sababu kama hivyo unavyosema ile barua hujaiona, ulikuwa na uthibitisho gani kwamba bwana Adamu wewe ndo kakufanyia hivyo vitu vyako ulivyosema wewe?
Sasa tuseme hapo kiukweli, mimi kweli hapo nitakuwa nimekosea.
Ndio.
Lakini sasa wale wasichana walivyoniambia, mimi sikutaka sasa hapo kufanya chochote. Nikaamua sasa mimi nimtafute huyu dogo Adamu, nijue hili jambo ni kwa nini anisingizie mimi.
Ndio hivyo ndugu yangu, fanya utafiti wako, kwa sababu Adamu nimekaa naye vizuri na nimemuelekeza, kwa sababu ni wewe na kuheshimu. Sawa? Nimemwambia bwana wewe bwana mimi namuheshimu. Sawa? Akaniambia mimi sijafanya hilo kaka, na kuthibitishia wale mabinti wale. Nahisi kuna kitu hapa, kuna kitu kinachokiendelea.
Sasa hapo wewe ulivyozungumza hivyo, sasa mimi ndo nimekupata sasa.
Ndio.
Itakuwa kweli wale wasichana wana jambo wanataka na mimi.
Ndio.
Wanataka na mimi. Sasa mimi hili swala nitalichunguza taratibu.
Yeah.
Yaani taratibu, afu nitajua mwanzo wake na mwisho wake. Mimi mwenyewe ndo nitaelewa. Wewe niachie mimi.
Sawa kaka, fanya hivyo bwana. Chunguza bwana.
Niachie mimi.
Sawa.
Wewe dogo Adamu si umeongea naye?
Yaani nimeongea na yule mdogo wangu, nimeongea naye vizuri kabisa.
Haina shida. Haina shida. Mimi nitalifuatilia afu nitajua.
Basi sawa kaka.
Basi haina noma.
Haina shida, mimi ngoja niende.
Haya kaka. Haina shida hiyo.
Sasa unasikia ni sababu na baby. Yaani hapa sasa wewe, mimi nimekumbuka je tuliongea na kina Chuba. Tukutane, tunajua kaleka nataka kuoa Karoja.
Atakuoa?
Ina maana hujui kama nataka kuoa Roja.
Najuliana tu sasa.
Sasa hapa mimi tunakwenda kuona kina Chuba ili tuongee, tupange mipango sasa ya kwamba tunaendaje kutoa mali. Umeona bwana? Kwa sasa wewe nenda nyumbani, mimi nitakuja.
Lakini baby, hivi unajua kwamba nimekumisi sana.
Pepe najua umenimiss bwana. Lakini nasikia nani baby eh? Mimi pale mimi naenda mara moja nakwenda kuongea nao. Tukisha discuss kila kitu mpenzi wangu. Hata chelewe mimi nakuja eh? Umesikia baby?
Sawa.
Basi wewe nenda nyumbani, wewe ukienda pale ufike moja kwa moja. Sawa?
Jamani, uwahi sasa.
Mimi sichelewi, yani sasa hivi tunarudi, sawa?
Basi sawa.
Ukipita sehemu bwana, naona ni umago ujue.
Nawahi.
Yaani uende moja kwa moja mpaka nyumbani yani. Usikae wala usipite sehemu yoyote. Na ukifika wewe pika kabisa. Umeona baba? Mimi narudi sasa hivi muda sio mrefu. Tukiongea tukidiscuss tukimaliza. Nakuja sawa baby? Haya, dada.
Anganya wewe. Na ukiulewa mimi nikirudi nikuta umepika napika na kula kuna kula tena. Umesikia baby? Haya poa.
Kama nilivyowaambia, swala langu la mahari kesho ndo naenda kutoa.
Ndio, yaani kweli uko tayari kesho?
Kesho tayari tunaenda kutoa mahari.
Sawa.
Ina maana yani wewe tayari ushajiandaa.
Tayari nishajiandaa ndugu.
Na nguo ushanunua.
Nguo tayari, yani
Kile kilemba cha hivi.
hiyo saa tayari nishalitimiza, nishanunua kila kitu.
Na viatu unavyo, maana sija kuna umevaa viatu ujue.
Viatu tayari mbona nishanunua.
Vipo fresh.
Viko fresh kabisa. Kamilisha.
Sasa na yani labda nataka nijue na hiyo safari yenyewe inakuwa saa ngapi?
Swala la muda ni jioni.
Hiyo nzuri hiyo. Hiyo nzuri.
Ni kweli ni nzuri.
Saa moja, saa mbili, saa ngapi?
Jioni.
Jioni. Hiyo nzuri hiyo.
Sasa unasikia na nitupa?
Ndio.
Lazima tujihakikishie ujue. Sasa tuambie kwamba tana nguo kumbe ni vitu vya ovyo. Sasa nyumbani kwako tukahakikishe.
Hela twende.
Twende, haina shida.
Kabisa twende. Tofauti na hapo itakuwa uongo wewe.
Unaweza kusema umejipanga kumbe hujajipanga.
Kumbe huna lolote.
Una mashoka. Utakuwa panga una, hujajipanga una mashoka.
Samona. Hivi kweli sijui nilichosikia umeolewa kweli?
Yaani sio kusikia tu, kwani wewe huoni action au?
Sasa mpenzi wangu, niko kugaramkia kila kitu, kwenye shida na raha, kila kitu unachotaka nakupa. Hivi kweli unakunifanyia malipo yangu ndo haya kweli? Unakuja kuolewa?
Nakwambia hivi, mimi ndo nishaolewa, ndo hivyo. Alafu kingine usio unakuja hapa unajua eh. Mume wangu siku akikukuta hapa kesi.
Sasa mimi mambo ya mume yanahusu nini? Mimi naongea nao na mama.
Karibu mume wangu. Nikutambulishe. Huyu ndo ule mjomba wangu leo kijijini. Mjomba, huyu ndo mume wangu.
Mjomba, mambo vipi?
Nilikwambia mimi lakini.
Yaani huyu ndo mmeo. Sasa mume gani wewe umekosa nini kwangu unakuja kuchukua mtu kama huyu?
Mume wangu vipi tena?
Bwana wewe, hebu ondoka bwana, mimi sitaki kukuona hapa bwana.
Sasa mjomba, mbona kama una wivu?
Mjomba sio mjomba wako bwana, mjomba gani? Mjomba kama mavipuli mjomba gani bwana? Baba kama wewe kama kimya bwana, mume wangu nini bwana?
Mume wangu.
Mjomba anakuja kwangu umevaa dundo. Na watu wanavaa wauni huko na kuja tu mjomba. Mjomba kitu gani? Mjomba kuja kama maeleni mavipuli vipuli kama mjani, una mjomba gani bwana?
Mume wangu, huyu mjomba.
Wewe kaa kimya, kaa kimya. Mimi sitaki wageni wanaume hapa nyumbani kwangu. Hapa nataka wajue wanawake tu mjomba. Mjomba unavaa dundo. Mjomba unavaa dundo. Na mjomba unavaa dundo. Mjomba unavaa dundo. Sima sera ndo unavaa hivyo unakuja mjomba.
Mume wangu acha hasira.
Mjomba, wewe una wivu.
Wewe usonge wivu. Umesikia bwana? Wewe unajua mimi ni gharama ni tuishi ngapi? Hapa ondoka bwana, mtaka kuondoka bwana.
Sasa wewe mjomba wangu.
Ondoka bwana, ondoka mjomba wako mjomba.
Mjomba wako.
Wewe kaa kimya. Ondoka bwana.
Punguza wivu.
Mjomba nini? Bwana wewe. Mjomba wako mjomba wako.
Mume wangu, kumbuka yule ni mjomba wangu.
Mjomba, punguza wivu.
Mjomba wewe nisingine kwambia kabisa jambo la kijinga jinga bwana. Wewe nenda bwana, nenda bwana wewe.
Punguza wivu mjomba.
Vipi nini bwana? Mimi nikikuona kwenda kuvunja mguu. Mbwa wewe. Wewe ndio nalipa shilingi ngapi hapo? Mjomba. Unasikia wewe? Mimi sitaki mambo kijinga jinga hapa nyumbani kwangu. Waje wageni wa kike. Sasa kuona mwanaume hapa mimi.
Jamani, kubwa kuliko. Mimi sijawahi kuona.
Wewe nishakwambia, wewe kuna ndugu mwanaume ashakuja hapa. Wewe kuna ndugu yangu mwanaume ashakuja hapa.
Kwa nini wasije?
Au unafikiri mimi sina ndugu wa kiume?
Kwamba mimi nikitembea huko si
Sitaki kuona hapa nyumbani kwangu sasa. Chombo kijinga jinga.
Utanifungia ndani?
Wewe Samona. Unajua Samona sitaki nini kuua ujue. Umeelewa?
Na sababu gani tena kwa kuuana?
Mimi sipendi kabisa mambo ya kijinga ujue. Wewe unanitafuta. Unanitafuta haoni semeni. Mimi Samona mimi sitaki ujue. Wewe mjomba anataka kama yule mjomba yule.
Basi Aisha mume wangu, lakini ndo mjomba wako yule.
Mimi sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu. Hapa waje wanawake. Wanaume sitaki labda.
Basi Aisha.
Osha kuna ndugu zangu, osha kwa ndugu yangu mwanaume anakuja, osha kumuona. Sitaki na wanajua sitaki. Kwa wewe kama na ndugu zako huko kwao, sio hapa.
Kubwa kuliko.